Bana, maswali yalikuwa ni mengi sana baada ya Director Ken kuondoka pale WCB na kuamua kujitegemea mwenyewe, na pale ambapo watu walikuwa wanajiuliza inakuwaje, moja kati ya lebo kubwa sana ambayo alikuwa akifanya nao kazi chini ya Diamond Platnumz, na watu walisema kwamba unajua Ken ni moja kati ya madirector wakubwa ambao walikuwa wanategemewa kufanya zaidi, na kama unakumbuka pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alifanya kazi nyingi ambazo zilimpeleka sana mjini Diamond, nikimaanisha kushoot zile video na vitu kama hivyo. Lakini kama unakumbuka Zoom Extra, Ken ni miongoni mwa watu ambao pia walishafanya kazi nao pale. Sasa mwisho wa siku, sasa hivi kama umemfuatilia kwenye kazi zake utakutana na ile DK, yani Director Ken. Sasa wakati anafanya mahojiano kwenye kipindi cha Planet Bongo na East Africa Radio, Director Ken amefunguka mengi sana. Ilikuwaje akakutana na Alikiba, ilikuwaje akafanya kazi na Marioo, ilikuwaje baada ya kukaa kimya. Director Ken amefunguka mengi sana. Mimi nitamnukuu tu yale ambayo ameyazungumza, kwa hiyo kaa nami. Hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Sasa Director Ken wakati anazungumza, kwanza maswali yalikuwa ni mengi sana, na swali ambalo pia mwenyewe nilitamani kusikia kile alichokijibu ni kwamba ni kitu gani ambacho kilimfanya yeye aweze kuondoka katika kufanya kazi na Diamond Platnumz. Na wengi kama unakumbuka, kulikuwa na maneno kwamba yeye kulikuwa ni sababu ni mwanamke, kwa sijui kuna mwanamke ambaye ilikuwa ni wa kwake Diamond akawa ni 1 2 3, yes, vitu kama hivyo. Sasa Director Ken wakati anajibu sema sio mwanamke, hapana, ilifika kipindi kwamba yeye anahitaji kufanya zaidi na zaidi, kwa sababu anasema kuna kipindi ambacho kilifikia yeye chini ya Zoom Extra na yeye akawa anaona mambo hayaendi, akawa anasema nakaa nafanya nini wakati nafanya vitu ambavyo ni vikubwa, watu wanahitaji kufanya na mimi kazi, kwa hiyo mimi nikatulia. Lakini siku anasema siku ambayo aliamua kuondoka ilibidi azungumze kwanza na Mama Dangote, mama yake Diamond. Mama yake Diamond akawa anamwambia bwana rudi, kwa sababu hata hii nishawahi kuisikia kutoka kwa Mbosso na wengineo wengi ambao washawahi kupita pale WCB ambao pia wapo pale. Sema moja kati ya vitu ambavyo Mama Dangote anavyo, anawalea watu kama wote ni watoto wake. Sasa Director Ken anasema kipindi ambacho yeye ameamua kuondoka, Mama Dangote alimwambia mna bwana rudi tuendelee kufanya kazi, lakini yeye akasema hapana, inabidi sasa ajitafute ili aweze kujisimamia mwenyewe. Na unamuona pia sasa hivi anasimama kwenye kazi zake, unamuona Director Ken, DK kama hivyo. Na swali lingine ambalo aliweza kuulizwa pia ni kuhusiana na kuonekana kwenye video zake ambazo anazifanya sasa hivi. Na alijibu tu kwamba baada ya ukimya, ambapo video nimekuambia ilomrudisha ni Bia Tamu ya Marioo, DX, kama nakumbuka nitakuwa sijakosea ni DX, yes, DX ndio ilimrudisha kwenye game Director Ken. Akisema niliamua sasa baada ya kukaa kimya nikaona sasa inakuwaje mimi narudi Director Ken narudi, yani sasa huyu Director Ken ni nani? Kwa sababu ukizungumzia kwenye wimbo audio anayehusika sana ni producer wa beat mpaka kuitengeneza ile kazi inasimama, mastering na vitu kama hivyo. Sasa huyu Director Ken ni nani baada ya watu kutoka kule Zoom Extra na yes vitu kama hivyo. Kwa inabidi sasa mwisho aonekane. Kwa hiyo kwenye DX akaonekana pale, lakini pia kwenye Sumu alionekana na akaamua kuzungumzia pia ile issue ya kuweka lugha ya Kiingereza katika ile video ya Sumu, Alikiba akiwa amemshirikisha Marioo. Akazungumza kwamba ukienda Marekani sasa hivi watu wanazungumza Kiingereza, ila ukirudi Tanzania utazungumza Kiswahili, ili uweze kutanua wigo wako, soko lako kama director ambaye uko kwenye industry ya muziki, lazima pia uzungumze lugha ya Kiingereza. Akasema pia akienda sijui wapi China, Dubai, ni sehemu ambazo pia anaweza kupata kazi. Sasa kama unasafiri sehemu kama hizo alafu Kiingereza kidogo akipandi inakuwa ni changamoto. Yes, Director Ken amezungumza mengi sana. Lakini pia kuhusiana na jinsi ambavyo aliweza kukutana na Alikiba mpaka wakafanya ile video, anasema yeye kwanza mpaka anakutana, siku anakutana na Alikiba tayari alisha kwenye akili yake alishaweza kuishoot ile video kwamba okay, inatakiwa iwe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Script alikuwa nayo tayari. Kwa alivyokutana tu ilikuwa ni simple. Na ugumu wa Alikiba kuruhusu ama kukubali kufanya na wewe kazi, Alikiba na tabia fulani unaweza ukafanya kazi afu kimpelekea akakwambia mbona bado sana, lakini ilikuwa ni chap tu. Baadaye kupeleka okay Ken, okay sawa tunafanya moja, hii sawa tunafanya naye. Kwa mwisho wa siku ilikuwa ni rahisi sana. Lakini kabla ya hapo anasema kuwahi kukutana na Alikiba kabla. Kwa hiyo amezungumza vitu vingi sana kuhusiana pia na kile ambacho anakifanya sasa hivi. Video kama unakumbuka, video ambayo ni ya Jay Melody ilienda sana na kupenda, ambayo anakuambia wameshoot Iringa, wakashoot Arusha na Moshi, na nakwambia video Iringa ilikuwa ilishakamilika muda kwa kila kitu, lakini unajua ile ngoma ya Jay Melody na Kupenda ilikuwa inakuwa kila siku baada ya siku. Hata Jay Melody mwenyewe alishawahi kusema katika kazi zake ambazo zimemletea mafanikio makubwa ni nyimbo yake ya Nakupenda. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ilibidi sasa wakae chini waende tena kushuti Arusha na Moshi ili kuongezea baadhi ya vitu pale na video ikanoga kama vile. Kwa hiyo kitu kingine pia alichoweza kukijibu ni kuhusiana na kwamba video ya Utu, watu walikuwa wanasema video ya Utu ilibidi aisimamie yeye, lakini anasema ni maneno tu ambayo yapo kwenye mitandao ya kijamii, lakini kiukweli hakutamaa, yani hakuwahi kufikiria kufanya hicho kitu. Yes, lakini kuna sehemu kama unakumbuka alionekana pia Ivan ambaye ndo ameishuti Utu, kama Ken pia naye kahusika kimtindo fulani hivi. Yes, kwa amezungumza mengi sana director Ken, lakini kuhusiana na jinsi ya kufanya nini pia yeye pia ni DJ, kazungumza vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa wale ambao mlikuwa mnajiuliza imekuwaje siku anatoka WCB, yeye kwanza pia akasema hajawahi kuwa WCB, ila alikuwa yeye chini ya Zoom Extra na Diamond. Kwa hiyo hakuwa WCB. Hata siku pia anamtumia message ama anamwambia Diamond anataka aondoke, ilikuwa ni simple tu na kuamua kujitegemea mwenyewe. Kwa hiyo baada ya ukimya muda mrefu alikuwa anatamani pia kufanya kazi kubwa, akakutana na Mario DX, akaamua kushoot akaipeleka mjini na mambo yakawa ni mazuri, wakafanya kazi na kazi zinaendelea kufanyika pia. Kwa hiyo Director Ken amefunguka mengi sana, ila kutokana na zile copyrights nimeona tu ni quote yale ambayo alikuwa anazungumza. Kama unahitaji pia kuitazama video unaweza kupita pale kwenye East Africa Radio page yao, YouTube pale ukaitazama full interview, na maswali yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo siwezi nikazungumza vyote, lakini miongoni ya vitu ambavyo vile ambavyo alivizungumza Director Ken ni hivyo hapo. Kwa hiyo kaa na sisi kuna mitandao yetu ya kijamii, lakini pia unaweza kunifuatilia pale Instagram, Facebook na TikTok. Mimi nasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Ali Mshana ama Mshana OG. Utakuja zinguo, itakuwa ni safi kabisa. Asante wewe pia ambaye naendelea kutusupport. Mimi niseme na kushukuru sana. Hii ni Talent TV. Asante, tukutane tena kwa saa mwingine. Bye bye. Tulikuwa na Director Ken. Ciao.